Mheshimiwa Waziri Kivuli,
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Mimi nahisi ambacho tunashindwa kuelewana na serikali ni kitu kimoja. Tunafahamu kwamba hizi measures ambazo wanataka kuzichukua ili kukabiliana na corona, kwa mfano kuchimba visima ili kuhakikisha wananchi wanapata maji muda wote, kucontrol hatua ambazo mamlaka kuacha kubambikia wananchi ankara za maji pamoja na kutokata maji. These are supposed to be permanent measures katika Wizara ya Maji. Kitu ambacho tumekuwa tukisisitiza toka jana ni kwamba tunajua kwamba wananchi wengi wamekuwa retrenched, lakini vile vile wananchi wengi wameshindwa kutoka majumbani kujiendeleza na shughuli za kiuchumi, biashara zimeendelea kudorora, uchumi umekuwa hautabiriki, na sasa tunaona kwamba matumizi ya maji majumbani, viwandani yamekuwa makubwa kama one of the measures ya kucombat COVID-19. Sasa sisi ambacho tumekuwa tunaitaka ni serikali kutoa commitment. Tumeona majirani zetu Kenya, wao wametoa grace period ya miezi 3 ya kufuta kabisa bili za maji. Chad wamefanya hivyo hivyo, wamefanya grace period ya miezi 6 ya kufuta ankara za maji. Ghana wamefanya the same thing, lakini wao wametoa grace period ya miezi 3. Na vile vile DRC Congo wametoa grace period ya miezi 2 ya kufuta ankara za maji. Sasa sisi ambacho tunakitaka na tunataka waziri atolee ufafanuzi ni kwa nini Wizara ya Maji inasita kutoa ahueni ya kufuta bili za maji kipindi ambacho matumizi ya maji yameendelea kuongezeka katika kukabiliana na COVID-19 nchini.
ufafanuzi wa jambo hilo Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Mbarawa.
Mheshimiwa Spika, hatuwezi kwanza kufanya hivyo kwa sababu kila nchi ina utaratibu wake. Alafu mamlaka za maji lazima zijiendeshe. Lazima kuwe na fedha ambayo tutalipia umeme, tutalipia madawa na kila kitu. Ni muhimu sisi kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Hilo ndio jambo muhimu sana katika kipindi hichi, Mheshimiwa Spika.
Waziri Kivuli.
Sijaridhika na maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri. Jana tumesema na nimenukuu katika hotuba yangu maneno ambayo aliwahi kusema Lincoln kwamba a government is of the people, by the people, for the people. Sasa tunaposema leo kwamba wananchi wanashindwa kupewa grace period na serikali, na tutambue kwamba tunalipa kodi na sio kwamba ili janga limekuja kwa kujitakia. This is one of the most challenging time ambao tumejua kwamba kila household Tanzania ina changamoto hiyo ya COVID-19, na measures ambazo serikali mnazisema ni zile zile za kuendelea kunawa kwa maji yanayotiririka. Sasa sijui ni kwa nini waziri anasema huu sio wajibu wa serikali, na tunafahamu kwamba mamlaka zinatakiwa zijiendeshe, well and good, lakini what is the commitment ya wizara katika kuhakikisha wananchi wanapata kile wanachokistahili?
Mheshimiwa Profesa Mbarawa.
Mheshimiwa, kwanza ninaomba tuelewe, kwa siku wewe unanawa maji mara ngapi? Tuseme mara 10. Unatumia maji kiasi gani? Sasa haitokuwa kwamba sasa hivi wewe kutokana na hili tuanze kufuta, tuanze kusimamisha wananchi wasilipe bili za maji. Matokeo yake hata hayo maji yatakuwa hayapo. Kama tutasema tunatoa, ina maana tutashindwa kulipa umeme, tutashindwa kulipa madawa, na matokeo yake mwisho wa siku tutakuwa hatuna hata hayo maji ya kunawa.
Asante sana, naomba tusikilizane. Hilo ni jambo endelevu Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na hakika hili utakutana nalo sana, japo tunambana sana Waziri wa Maji hapa, lakini huko mbele utakutana nalo sana, akiwepo na Waziri wa Afya. Si wazo baya sana kufanya kitu fulani, something. Hatuwezi kusema ni kitu gani, lakini something. Lakini la Waziri wa Fedha zaidi.